Live.
Kipindi hiki kinachohusu wanawake na uongozi tunapoelekea uchaguzi mkuu 2020 kimefadhiliwa na Foundation for Civil Society. Hii ni Wanawake Live. Karibu sana katika kipindi chetu ambacho kinabeba masuala mazima ya haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Hivi sasa tuko katika uchaguzi mkuu 2020 na hivyo ajenda yetu ni wanawake kuingia katika nafasi mbalimbali za maamuzi, wanawake na uongozi. Basi leo katika kipindi tumewaalika baadhi ya wanawake kutoka katika vyama mbalimbali ambao wanagombea nafasi mbalimbali, lakini na wengine pia walitia nia. Lengo na madhumuni ni kuendelea kuangalia ni kwa namna gani wanawake tunaweza tukaingia kwa wingi katika nafasi mbalimbali za maamuzi, kwa sababu tutakapoweza kufanikisha hilo ndipo tutakapoweza kuwa na sheria nzuri ambazo zitaweza kupambana na masuala mbalimbali yakiwemo ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji dhidi ya wanawake na mambo mbalimbali ambayo ni ya kikandamizaji katika jamii yetu. Tunaamini kwa sababu wanawake siku zote wamekuwa ni waaminifu, wamekuwa ni waadilifu, na hata wanawake viongozi ambao wamekuwa katika nafasi za juu tumeona namna ambavyo wamefanya kazi nzuri sana. Sasa ni kwa nini tusiwe na wanawake wengi zaidi katika nafasi mbalimbali za maamuzi? Leo katika mjadala wetu basi tutaweza kusikia mawazo ya wenzetu ambao wamefika hapa, wanawake ambao wanagombea nafasi mbalimbali, na wao tunajadiliana vipi kuhusiana na wanawake kushika nafasi za uongozi. Lakini pia tutapata experience ya wale waliotia nia. Karibuni sana. Mheshimiwa Queen, hebu tuanzie hapo kwako. Kwanza unagombea nafasi kubwa sana, hongera kwa hilo, umekuwa ni umethubutu.
Asante sana.
Lakini tunataka kufahamu sasa tunawezaje sisi kama wanawake bila kujali vyama vyetu, tunawezaje tukaweza kushika hizi nafasi kwenye ile meza ya maamuzi tukawa wengi, kwa sababu tunaweza tukaleta maendeleo, tunaweza tukabadilisha jamii yetu kutokana na uadilifu wetu na uaminifu wetu ambao hata kwa wanawake waliokuwa kwenye nafasi mbalimbali tumeona wakituongoza vizuri. Tutawezaje katika uchaguzi huu kuvuka? Hebu tuambie.
Inawezekana tukavuka. Unajua jambo lolote ambalo linakwenda kumpelekea mwanadamu kwenye kupata mafanikio, inawezekana kwa namna moja ama nyingine likawa labda ni jambo ambalo linaweza hata kumfedhehesha mbele za watu ama kumdhalilisha mbele za watu. Sasa njia pekee yake ambayo itatufanya wanawake tuweze kufika kwenye malengo ya kupata nafasi za uongozi na maamuzi ni sisi wanawake kuamua kukabiliana na fedhea ambayo tunahisi iko mbele yetu, aibu ambayo tunahisi iko mbele yetu, na kuamua kuvua majoho ya uvyama na tofauti zetu zingine ambazo tumezibeba wanawake. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye takwimu wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Lakini wanawake pia ndio tunaohangaika kwenye harakati na michakato mizima ya kampeni, kuwaombea kura wakina baba, kunadi sera zetu za vyama, kuwanadi viongozi wetu mbalimbali. Lakini tunawanadi tukiwa tupo ndani ya makoti yetu. Lakini siku wanawake wote tukisema kwamba leo tumeamua kuvua haya makoti ya vyama bila kuangalia kwamba nitakapolivua kiongozi wangu wa wilaya atanionaje, mwenyekiti wangu taifa wa chama atanionaje, mimi ni mwanamke navua nabakia kuwa kama mwanamke sasa, ili nishikamane mikono na wanawake wenzangu, ndio tutakapofika. Na mwanzoni mimi kabla sijaingia kwenye hizi harakati za siasa nilikuwa naona kama ni vitu rahisi sana. Kwani inakuwaje Joyce asisimame sehemu aseme mimi na Queen ndio hapo? Lakini kumbe unapoingia ndani ya boti sasa ndio unapojua, ndio ile naambiwa uondo wa ngoma uingie ndani ucheze. Ni ngumu, na wakina mama wengi, wanawake wengi wanashindwa kusapoti wanawake wenzao ili waweze kuingia kwenye nafasi za uongozi kwa sababu ya nafasi zao walizonazo na muonekano wao walionao ndani ya vyama vyao. Kwa hiyo patakapofika sehemu wanawake wakasema sasa mimi natoka kwenye sehemu hii ya chama nasimama kwenye platform nyingine niweze kusimama na Queen niweze kwenda naye, hapo tunachokizungumza sasa hivi kitafanyika. Lakini nje ya hapo tutakuwa tunaongea kila siku kwenye vipindi, kila siku tutakuwa tunaongea, hakuna kitu kifanyika. Wanawake tunatakiwa tuache kabisa itikadi za vyama vyetu kama kweli tunataka kumpeleka mwanamke kwenye nafasi ya uongozi na maamuzi.
Okay, Mheshimiwa Cecilia, umemsikia Mheshimiwa Queen anachokisema. Ili tuweze kuvuka sisi kama wanawake kwa ajili ya kuweza kukaa kwenye meza ya maamuzi kwa wingi wetu. Kama ambavyo sisi ni wapiga kura wengi, lakini kwenye nafasi za maamuzi hatutokei, tunatokea wachache. Umemsikia mheshimiwa anachokisema, wewe una maoni gani, mtazamo gani tofauti?
Mimi siko mbali sana na Mheshimiwa Queen, ila kuna kitu ambacho sisi wakina mama au wanawake tunatakiwa kwanza tukifahamu. Kwanza tuache utegemezi. Endapo tutaacha utegemezi, hii 50 kwa 50 tutaipata tena, inaweza ikawa zaidi. Kwa nini nasema utegemezi? Kweli tutavua ule uvyama, tutauweka pembeni, lakini bado tuna utegemezi kwa sababu asilimia kubwa ya wakina mama walipelekwa na mtu pale. Ile nafasi aliyokuwa nayo kafanywa mpango na mtu, au kuna mtu amemsogeza kwenda kupata ile nafasi. Kwa namna nyingine anaweza sina ule uhakika rasmi kwamba halipelekwa mwingine kwa kutoa rushwa ama mwingine kwa upendeleo wa aina yoyote. Mwingine hata rushwa ngono inawezekana alienda pale, pengine alipelekwa na mpenzi wake. Sasa hawezi huyu bila kuvua huu utegemezi wa kusema sasa hivi ninaingia mimi kama mimi. Sitaki mtu anipe nguvu ya pesa, sitaki mtu anipe nguvu yani ya mwili wangu mimi niutoe eti kwa sababu mtu fulani nipate kitu fulani. Tukiacha hivi tutafika. Lakini tusipoacha huu utegemezi, hata kama tutavua na tutashindwa, hatuwezi kuvua ule uvyama kwa sababu ndani yake tuna utegemezi.
Mheshimiwa Cecilia, tunapoenda kule kuomba kura, na sasa hivi tuko katika kipindi hiki ambacho tunaomba kura kwa wananchi, wale wananchi na walio wengi wapiga kura wetu ni wanawake. Wewe tegemezi hapo unakujaje? Kwa nini asikuchague wewe ambaye unagombea urais mwanamke mwenzie akachagua mwanaume?
Utegemezi unakuja kwa sababu gani? Utakavyokuwa pale wewe si unaomba kura? Na katika kuomba kura tumeona kuna watu wanaenda kura za usiku. Wenyewe wanakuambia kuna kura za giza. Sasa mtu anaenda usiku kwa sababu kina mama wengi ni mategemezi, anamtegemea baba. Lakini atakavyoitwa kule usiku, njoo kuna kikao huku cha usiku. Sipendi kusema ni chama gani au vyama gani wanafanya hivi. Wakifika pale wanapewa 2000, 5000, 10,000. Sasa ule nao ni utegemezi. Sasa unafikiri atanipa mimi kura ambaye nakuja nasimama jukwaa, jamani, mimi naomba nichagueni, naomba kura zenu. Mimi Cecilia natokea Chama cha Demokrasia Makini, naomba mnipitishe tarehe 28 mimi ndio niwe rais kupitia Demokrasia Makini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina kitu. Yule mama akwambia huyu naye anatupotezea muda. Lakini kuna mtu anakwenda kufika pale, hawa kina mama naomba mimi mnipe 2000, 10,000, kanga, kofia, t-shirt wameshapewa pale, mtu ameshavaa fulana yake, atakosa kumpa huyo? Na ndio maana huu utegemezi tusipoacha tutaendelea, tutapiga kelele kila siku. Lakini 50 kwa 50 hatutaingia. Lakini tukisema hata kama utanipa pesa yako, mimi sitaki pesa yako, mimi nampa, sitaki nikutegemee. Lakini wakina mama wengi, na ndio sisi wapiga kura, lakini tuache utegemezi. Tukiacha utegemezi na uvyama tutaacha. Kwa sababu kuna haya maneno wanasema kuna vyama vidogo na vyama vikubwa. Hivi vyama vidogo vinaonekana vina pesa ya kuwapa watu, lakini vile vyama vikubwa vinaonekana vina pesa ya kuwapa watu, na watu wengi wanategemea vyama vile viwape pesa. Na kipindi hiki wenyewe wanasema ndio kipindi cha mavuno. Wanawavuna. Sasa unategemea nini? Tutafika wapi? Sisi tutaendelea hivi hivi kuwa wasindikizaji na kuwapigia wenzetu makofi.
Mheshimiwa Mwanaisha, hebu tuambie kwa upande wako, kama ulivyosikia washiriki wengine hapa, mwingine anasema ni swala la utegemezi, mwingine anasema hapa ni makoti yetu ya vyama, vyama vyetu vinatuzuia kuchagua wanawake wenzetu. Wewe una mtazamo gani kwamba ni kwa namna gani sisi kama wanawake tutaweza kuvuka kwenye uchaguzi na kuhakikisha tunapata wanawake wengi kwenye meza ya maamuzi?
Sawa, kuna shida moja ambayo ipo dada Joyce kwenye swala la mila na desturi ambayo ipo kwenye jamii zetu za Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Mila nyingi za desturi ambazo ipo katika jamii zetu zinasema kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi, kwamba mwanaume ndo ana uwezo wa kuweza kuongoza na kuwa kiongozi bora katika kuleta maendeleo. Lakini kitu ambacho mimi nafahamu ambacho ninachokiamini ni kwamba inabidi hawa watu wetu kwa umoja wetu tuweze kushuka chini na kuweza kuwapa elimu stahiki ya kwamba wanawake pia wanaweza kuongoza na wanawake wanaweza kuleta maendeleo bora zaidi katika jamii husika. Na ni kwa nini wanawake tunaweza kuleta maendeleo makubwa katika jamii zetu? Kwamba kwanza wanawake tuna katika matatizo ambayo ni muhimu yanayotukumba katika jamii, mfano huduma za kijamii, tukianza elimu, afya, inatufika sisi moja kwa moja. Iwapo mwanamke huyu ataweza kupewa nafasi ya kuwa kiongozi, ataweza kuyatatua yale matatizo moja kwa moja kwa sababu yanamhusu moja kwa moja. Kwa Kwa hiyo mimi nafikiri ni elimu iweze kutolewa, japo muda ni mchache, lakini waweze kueleweshwa kwamba wanawake wanaweza, wanawake wakipewa nafasi wanaweza kuwa viongozi bora, na kuna mifano mingi sana ya waliotangulia wanawake ambao waliweza kupewa maendeleo na wakafanya mambo makubwa sana. Kuna mifano, mfano kama nchi za Philip huko, kwamba kuna nchi ambazo wanawake ni marais na wameweza kuleta maendeleo makubwa sana, wameweza kupambana na corona kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba kwa pamoja tuweze kuungana kuelewesha jamii kwa husika na kuweza kuwatolea mifano stahiki na kuweza kuhakikisha kwamba kila jamii inafahamu umuhimu wa mwanamke katika jamii na vipi ambavyo mwanamke akipewa nafasi anaweza kuwa ni sehemu ya maendeleo katika jamii husika.
Okay, kwa hiyo mila na desturi nazo zinachangia wanawake kutovuka kwa sababu tumekuzwa kwamba wanaume ndio viongozi, wanawake hawawezi kuongoza. Lakini wakati huo huo tutakuja kuangalia sasa wanawake ambao wametuongoza hasa katika kipindi cha awamu ya 5 ambayo tumebahatika kuwa na makamu wa rais, nafasi kubwa sana. Hebu Mwanaidi, wewe tuambie kwa upande wako kabla hatujafika huko, kwamba wewe unaonaje, kwa nini hatuvuki? Wanawake tunataka tuwe kwenye meza ya maamuzi kwa wingi. Una mawazo tofauti na ambayo umeyasikia?
Kuna changamoto kubwa hususan kwetu sisi wanawake ambao tupo katika harakati za kiuongozi. Kwanza wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwanza sisi wenyewe ndo tunatengenezeana ajali. Kwa sababu mifano hai ninayo, hata mimi wakati nagombea kushindwa kwangu mimi ambao walisababisha mimi kushindwa ni wanawake wenzangu.
Kwa nini?
Ni wanawake wenzangu kwa sababu wanahisi labda sitaweza kwenda kuongoza, kwamba mwanamke hawezi kusimama popote kujitetea, mwanamke hawezi kutunga maamuzi yoyote hususan katika hivi vyombo vyetu vya kimaamuzi, mwanamke hawezi kutetea ama kuwa sehemu ya sauti katika ngazi za maamuzi.
Lakini Mwanaidi, si ulishindana na wanawake wenzako?
Yes, nilishindana na wanawake wenzangu.
Kwa hiyo mwanamke mwenzio alishinda.
Sikiza nikwambie, ukiangalia kwa upande wa sisi hususan katika hii ngazi ya viti maalum kundi la vijana, asilimia kubwa makatibu kwa mkoa wa Tanga wengi wameniangusha.
Umeelewa? Yeah.
Labda waliweza kutazama upande wa utumishi kwamba mimi mtumishi mwenzao siwezi kufika kule.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo sasa hiyo sio, hiyo ni ajenda nyingine.
Ni sababu
Yaani hiyo sio ni sababu nyingine. Sio kwa sababu wewe ni mwanamke. Labda kwa sababu ya kimaslahi umetoka kwenye utendaji, si ndio?
pia inaweza ikasema hivyo. Lakini labda nikirudi kwenye mada kwamba changamoto kubwa ni sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Lakini vile vile ningependa kuunga mkono hoja ya dada pale kwamba swala la elimu ni changamoto. Kwa hiyo inatakiwa serikali na vyama ambavyo sio vya kiserikali, umeona, wanatakiwa waungane kwa pamoja kwenda kutoa elimu mbalimbali hususan katika ngazi ya chini ya matawi juu ya umuhimu wa mwanamke katika kwenda kuongoza. Yes.
Nimependa sana ameleta jambo ambalo linazungumzwa sana. Sisi wanawake huwa tunapenda sana huo msemo baadhi, lakini sio wote. Kuna wanaoamini kwamba wanawake tunapendana na kuna wanaoamini kwamba wanawake sisi wenyewe ndio tunakanyagana, kwamba laiti tungekuwa kweli tunapendana leo hii rais angekuwa ni mwanamke, au tungeweza kuwa na viongozi hata wote wanawake, kwa sababu tungesapotiana. Wapiga kura wengi si wanawake. Labda hiyo unaweza ukaongezea kitu hapo. Wewe una mawazo gani kuhusiana na hiyo?
Imani yangu kubwa ni kwamba wanawake tunapendana. Imani yangu kubwa, wanawake tunapendana.
Tunapendana.
Lakini lazima tukubaliane na tukubali ukweli kwamba inapokuja kwenye vyama, kila mmoja anakuwa ana interest zake na chama alichonacho. Mbali ya kwamba yeye ni mwanamke. Ndio maana pale awali nikaongelea tu swala la kuvua koti la uvyama. Lakini mapenzi, unaweza kukuta mtu anakupenda kweli na ana hamu hata kuzunguka na wewe kila sehemu, lakini anawaza chama changu kitanionaje. Sisi pia tumesimamisha mgombea kwenye eneo letu. Lengo letu ni mgombea wetu apite. Ndio mafanikio ya taasisi yangu nilionayo, yani ndio mafanikio ya chama changu nilichonacho. Itakuwaje kama nitakwenda kumpigia kampeni Queen, alafu ndani ya chama changu wa kwetu akakosa? Labda na mimi ndio kiongozi mkuu mtendaji wa kwenye tawi lile. Hivi si nitaonekana mimi nimekihujumu chama ama nimekiharibu chama? Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha tunashindwa ile yani kupeana support ya 100% kuhakikisha kwamba Queen anafanikiwa, umefahamu, Mwanaidi anafanikiwa, lakini sio kwamba hatupendani.
Mm.
Kupendana tunapendana, lakini kuna mambo yale ya binafsi yale.
Mm. Mhm.
Yale mambo ya binafsi ndo yanayofanya mpaka tunashindwa kufika pale kwenye lengo ambalo tunalolihitaji. Ndio maana pale awali nikasema tukisha kubaliana kimsingi tukaondoa hili swala hili la wewe kuto, yani ile kuto kuogopa kwamba watu wananionaje, jamii itanionaje, watu wangu wa chama watanionaje.
Mm. Mm.
Na hiyo haitakiwi iwe ya mtu mmoja.
Mm. Mhm.
Nafikiri kunatakiwa kutengenezeke kampeni ya kutosha, labda sana sana nyie taasisi ambazo mnashughulika na masuala ya kina mama.
Mm.
Kwa sababu pia hata ukija kwenye swala la elimu, elimu kwa wakina mama, Joyce Kiria, Tanzania tuna taasisi nyingi sana ambazo zinashughulika na kutoa elimu ya kujitambua, elimu ya uongozi, namna ya kusimama, namna ya kugombea, mbinu na kila kitu.
Mm. Mm.
Na wanawake wanafundishwa miaka kwa miaka.
Mm.
Zile taasisi zipo zinafanya kazi, unajua, through the year.
Mm. Mm.
Kuanzia uchaguzi mmoja mpaka uchaguzi mwingine.
Mm.
Ukikipita kipindi hiki wako tena, unataka kuniambia wakina mama mpaka leo bado hawajafahamu kwamba wana wajibu wa kuchaguana wakina mama kwa wakina mama kwa ajili ya maendeleo ya kwao binafsi na ya taifa kwa ujumla? Unataka kuniambia mpaka leo wakina mama wa Tanzania hawajui kazi kubwa ambayo amefanya Mama Samia Suluhu? Unataka kuniambia wakina mama wa Tanzania hii leo wakiulizwa hawajui kazi kubwa ambayo amefanya Ummy Mwalimu? Hawajui? Wanajua. Elimu gani nyingine ambao wanaitaka?
Kwa hiyo nini kikwazo?
Makoti ya uvyama, waondoe uvyama, wanawake wasimame kama wanawake. Hiyo sasa ni kazi ambayo inatakiwa ianze na nyinyi ambao ndio mna taasisi. Kwanza nyinyi wenye taasisi ndio wa kwanza mnatakiwa kuvua aidha ni uvyama ama personal interest na vyama ambavyo viko kwenye madaraka ama vyama ambavyo vinavyotawala. Mvue kabisa. Alafu muanze kusimama na wakina mama wanaogombea nafasi mbalimbali kuanzia ngazi za chini. Mimi nilitegemea baada ya uteuzi wa tarehe 27 wa tume, taasisi zote, wanawake wote wanaharakati ambao wana mvuto kwa jamii wangeanza kampeni za kunadi wanawake waliosimama kwenye nafasi za uongozi, bila kujali huyu kasimama kwenye udiwani, si mimi ninamfahamu yule kasimama kwenye nani udiwani, na mnadi Joyce Kiria, unanijua mimi, chama chako ulichonacho sijui kiweke pembeni, kamata huyu dada, weka, pambana naye mpaka uhakikishe huyu dada jimboni kwake amepita. Hakikisha yule dada pale sera zake, ilani yake, wana Kigamboni wameisikia, wameielewa vizuri. Nafikiri ndio kazi kubwa ya hizi taasisi. Lakini taasisi nyingi ni kama vile zimekaa, kila ukikosa nakwambia sasa hii taasisi yangu mimi donors wanaotusaidia hawahusiki. Sasa kama hawahusiki na hiki, kile kipindi kingine mnakuja kuita kina mama kuja kuwafanyia kuja sijui kuwafanyia mafunzo endelevu ya wakina mama kusimama, wakina mama kuongoza, ya nini? Mliokuwa mnawataka sasa wameshasimama wale pale. Then kamatani nao sasa, waambie sasa tutaka hivi, tulitaka ufike hapa. Sasa baada ya hapa twende step hii hapa, ingia hapa. Ukikaa jukwani unatakiwa kuongea hivi. Ukiita waandishi wa habari unatakiwa kuzungumza hivi. Hiki kizungumzwe, hichi kisizungumzwe kwa ajili ya manufaa ya taifa kwa ujumla. Wewe ni wanaharakati sasa wanatakiwa sasa kusimama na wale kina mama ambao wameonyesha uwezo wa kusimama pale mbele.
Hao sasa ni wanani? Ni wamama sasa na wanawake sasa. Mm.
Achana na wale ambao wamepata mafunzo hawajapata, hawakuweza kufanikiwa kupata uteuzi.
Uteuzi kwenye vyama vyao. Mm.
Lakini waliopata teuzi nafikiri ndio kazi ya taasisi, kwa sababu na imani kiongozi wa nchi hii akatokea akawa mwanamke rais, maana yake ni kwamba taasisi zote ambazo zinashughulika na harakati za mwanamke Tanzania zitakuwa zimewini, zitakuwa zimeshinda, zimetimiza lengo lao kwamba tuko Tanzania kuhakikisha kwamba wanawake wanashika hatamu na tumefanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunakwenda kumwapisha mwanamke wa kwanza tangu Tanzania ipate uhuru, mwanamke sasa. Dunia yote simameni muone taasisi zetu ambazo zimefanya kazi Tanzania. Sasa hivi utawasikia watu wako kimya. Chaguzi zikiisha hizi, utawasikia tena wataanza barua kwenye vyama. Tuna mafunzo Kotiadi, tuna mafunzo wapi pale Serena, tuna mafunzo Lamada. Kipindi hiki wako wapi sasa? Wasimame na hawa kina mama walioanzia huku chini, madiwani, wabunge. Na bahati nzuri mwaka huu tangu Tanzania kupata uhuru tumepata bahati, tuna wanawake wawili wanaogombea urais. Tushikamane na hao wanawake tuone mpaka mmoja anafanya nini, anatoboa. Mama Samia amekaa pale nyuma, ni makamu wa rais. Tunataka aitwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Queen Cuthbert Sendiga. Ndio goal ya wanawake wote. Sasa tukishindwa kufanya hapo, alafu tunasema hatupendani, hatujapita kwenye mafunzo, Tumefundishwa wanawake wana elimu bwana. Wana elimu ndio maana wana uwezo wa kwenda kuwapigia kampeni wanaume, wana uwezo wa kwenda kuelezea sera na ilani za wanaume kwa wanawake wenzao. Yaani mwanamke anakwenda kumconvince mwanamke mwenzie wampigie kura mwanamume, wakati kwenye mtaa wake kuna mwanamke anataka udiwani.
Na anamwacha.
Anamuacha. Unataka kuniambia yule mwanamke anahitaji elimu? Elimu ya nini sasa?
Labda unataka?
Labda na kitu kingine ambacho ningependa kuongezea hapo ni mitazamo. Wanawake wengi tuna mitazamo hasi juu ya wanawake ambao wanakwenda kugombea nafasi mbalimbali. Kwamba wanahisi wanawake kuna nafasi ambazo wanastahili na kuna nafasi ambazo hawastahili. Ndio maana sasa hivi ukienda kwenye jamii ukijitangaza mimi nagombea urais, wengi watakushangaa kwamba wanahisi wewe kama mwanamke hustahili kwenye nafasi ile. Umeona? Ndio maana bado nasema swala la elimu ni muhimu. Elimu ndiyo ipo, imetolewa muda mrefu kuanzia kipindi cha uhuru mpaka sasa hivi. Lakini bado tuna mfumo dume katika jamii zetu na unatuathiri sana. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana.
Okay, jamani tunaenda breki kidogo maana hapa Mheshimiwa Queen yani anatupa ngumi za hatari. Anaturushia makonde ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunaenda break kidogo. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho tunaangalia ajenda ya wanawake, wanawake na uongozi, hasa kipindi hiki ambacho tuko kwenye uchaguzi mkuu na tunasapotiwa kwa karibu kabisa na Foundation for Civil Society ambao kwa kweli ni wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa viongozi, wawe madiwani, wawe ni ubunge, wawe ni uraisi, lakini wanawake kwanza, wanawake wawe wengi katika nafasi za maamuzi. Tunarudi baada ya break fupi.
Wanawake Live.
Karibu, tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live ambacho leo tuna ajenda ya mwanamke na uongozi. Tuko hapa na wakina mama ambao ni wanawake waliojitokeza mwaka huu 2020 kugombea nafasi mbalimbali. Kuna wagombea urais hapa, wagombea ubunge, lakini pia kuna watiania. Na kikubwa kabisa ni kuangalia ni kwa namna gani sisi kama wanawake tunaweza tukavuka katika kufikia ajenda ya mwanamke kushika nafasi za uongozi kwenye meza ya maamuzi. Idadi ya wanawake iwe ya kuridhisha kabisa, ya kutosha, kwa sababu ukizingatia wapiga kura wengi ni wanawake. Hivyo wanawake tusibaki kuwa washereheshaji, Lazima na sisi tushiriki kwenye michakato, lakini pia tuchaguliwe. Hivyo tunaendelea sasa. Tumezungumza mengi na kubwa zaidi ambalo limeweza kujitokeza hapa ni kwamba mchakato unakuwa unasuasua wanawake wengi kushiriki kwa sababu ya makoti ya vyama vya siasa. Kabla hatujamaliza, lazima tujue sasa ya makoti tunawekaje pembeni au tunafanyaje fanyaje. Lakini kwa sasa hebu tuangalie tulikotoka. Maanake tunapozungumzia mwanamke na uongozi tunajua hatukuwa hivi huko siku za nyuma. Leo hii kuna mahali tupo. Labda nianze na Mheshimiwa Cecilia. Hebu tuambie katika mchakato mzima au ajenda nzima ya mwanamke na uongozi, hivi sasa Tanzania tunaweza tukasema nini kuhusu mwanamke na uongozi katika taifa letu?
Aha, asante. Mimi napenda niseme kitu kimoja tu kwamba kwa sasa watu wa kidogo wameonyesha ile kumjali mwanamke kwa kiasi fulani, japo sio sana. Kwa nini nasema hivyo? Tumeona kule nyuma viongozi walikuwa wachache sana, kama tukianzia kwa mama Bi Titi Mohamed, tunakuja kwa mama Gertrude Mongella, lakini sasa hivi unawakuta wako wengi, hata bungeni wako wengi, na hata mawaziri wameongezeka, wamekuwa wengi. Na mfano mzuri sasa hivi tukiangalia kama kuhusu, tukiangalia kuchukulia kwanza kwa mama Ufunguo ambaye ni Jenista Mhagama. Jenista Mhagama anafanya kazi kubwa sana katika hili taifa. Hili taifa analifanyia kazi kubwa sana sana sana. Na hata tukifikiria kipindi hiki cha corona, jamani, tuwe wa kweli. Tusilete ubabaishaji wala tuseme ubabaifu na wala kupepesa macho. Ummy Mwalimu alifanya kazi kubwa sana. Na hata Tulia Ackson naye alifanya kazi kubwa, kwa sababu mimi ninaamini, kwa sababu Tulia alivyoingia pale, alivyoingia bungeni, wengi walikuwa wanamdharau Tulia. Wanasema hatoweza, hatoweza. Yule ni mwanasheria, hawezi akaja akaweza kukabiliana na yeye mikiki mikiki ya wabunge. Lakini tunaona Tulia alikabiliana vizuri kabisa na mikiki ya wabunge. Na japo alitoa maneno mengi, kuna kipindi walimtolea maneno mengi sana, lakini sisi tulikuwa nyuma yake bila kujali uvyama. Sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tulitoka, ambao hatuna wawakilishi, Tulikwenda paka habari maelezo, tukaenda kupaza sauti zetu za kusema hebu muacheni, mpeni nafasi, tuone wapi anafikia. Na kweli wao wenyewe wamekuwa mashahidi na mashuhuda kwa jinsi gani yule mama au yule dada alivyoweza kulipeleka bunge vile ambavyo inatakiwa. Sasa angalieni hichi kipindi cha corona, mimi sidhani kama alikuwa analala. Sidhani kama alikuwa analala. Alikuwa anafanya kazi kama mchwa usiku na mchana kuhakikisha taifa linabaki kuwa salama. Vifo vya corona vinakwisha na si kupungua. Vifo vya corona vinakwisha. Sasa mimi rai yangu kwa Watanzania, jamani wananchi, angalieni wanawake itakavyofika siku ya tarehe 28. Mama, kwa sababu mwanamke ndio wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Siku hiyo kabla ya tarehe 28, 27 anza kulala wewe, 28 anza kuamka. Wewe nenda kapige kula, mwache baba akiwa kitandani na mtoto. Anza wewe ukawahi kupiga kula. Na ukiingia kwenye kile chumba cha kupigia kula, umeona picha ya mwanamke, mpigie mwanamke hata kama mwanamume yupo, mpigie mwanamke kwanza, alafu rudi nyumbani aende baba. Lakini usiende pale, uvyama tuuweke pembeni. Na kama utapewa ile rushwa, kwa sababu wengi mategemezi, acha ile pesa, pokea rushwa mkono wa kushoto, ile pesa pekee pokea mkono wa kushoto, kula kapige mkono wa kulia, kampigie mwanamke. Rai yangu ndio hiyo tu kwa Tanzania na kwa wanawake.
Sawa kabisa. Mwanaisha vipi? Hebu tuambie. Wewe kwa upande wako, tunapoangalia mahali tulipo kwa habari ya mwanamke na uongozi katika taifa letu la Tanzania, wewe unaonaje?
Sawa, mimi nikiangalia tulipotoka wanawake kwenye swala la uongozi na tulipo, tumeongeza kiwango. Kwa miaka ya zamani kwa tunaona, kwa tunasikia tu kina Asha Rose Migiro, kina Zakia Meji, kina Getruda Mongella walikuwa ni wachache. Lakini pia naomba nitoe pongezi kwa taasisi mbalimbali, TAMWA, TAWLA, tukiangalia hata TGNP mtandao wamejitahidi sana kuhakikisha wanawapa elimu wanawake na semina za kutosha za kuweza kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya maendeleo na kuwa kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo hizi taasisi zimeweza ku play big role katika kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki katika uongozi na tunaona matunda yake. Na mpaka leo tunaona hapa tuna wagombea urais wawili wanawake, ni hatua moja kubwa sana. Ni kitu ambacho dada hapa kuna saa aliongea kwamba mtu anaweza akashangaa, hey, mgombea urais mwanamke. Ni kitu ambacho wengi tulikuwa tujakizoea miaka 90, nafikiri mnaweza mkanisahihisha. Lakini sasa hivi tunaona kina dada Cecilia, dada Queen hapa wameweza kuingia katika mchakato ambao ni mkubwa na ni mzito. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo ni makubwa sana na naamini tutafika mbali. Ila mimi rai yangu ni kwamba siko mbali na mama, ni kwamba wanawake inabidi tuwe tuna ajenda pamoja ya kuweza kusema sasa tunasimama na mwanamke. Na hilo tumefundishwa sana kwenye masemina, kwa tunakutana sana. Sasa huu ni muda wa vitendo. Unajua kuna kipindi mnakutana mnaongea, oh, hatushapitishwa. Si mlikuwa mnasema kwamba vyama vipitishwe wanawake, haya hawa hapa. Haya sasa wameshaingia tarehe 28 Oktoba, ni muda stahiki sasa kufanya yale ambayo tulishaelekeza na tulishafundishwa. Tunafahamu umuhimu wa wanawake, kama unavyosema elimu zimeshatolewa za kutosha. Kwa hiyo wanawake tu tuna ajenda pamoja katika kulifikia hili. Naogopa sana kusema kwamba wanawake hatupendani. Nafikiri ni propaganda tu ambayo inatengenezwa na wanaume ili kwamba ionekane iko hivyo, lakini mimi naamini wanawake wengi kama hapa, wengine hapa tumeolewa, tuna watoto, tunafahamu ni jinsi gani ambavyo tunapambana tukiwa ndani. Kwa hiyo kama unaweza kupambana na familia yako, una uwezo pia kupambana na familia nyingine, kwa sababu shida ambazo zinamkumba mwanamke ni shida ambazo zinaikumba jamii kwa umoja, yani jamii kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nafikiri wanawake tu tuna ajenda pamoja kusimama na wanawake wenzetu. Ukifika diwani ni mwanamke, mpigie kura diwani mwanamke, mwanaume mpigie kura mbunge mwanamke, hata kwenye nafasi ya urais. Kwa hiyo mimi ndio rai yangu, tulipotoka ni mbali, lakini nadhani mwanga unaelekea na unaonekana. Ni muda tu wa kuweza kuwasupport wanawake wenzetu na kusimama nao. Nafahamu kwa sababu mimi pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kigamboni. Naelewa jinsi ambavyo faraja unakuwa unayoipata unapoona na support nyuma ya wanawake wenzangu. Unajiona hauko peke yako. Kwa hiyo sisi kwa wanawake ambao wameweza kupata nafasi ya kugombea urais, basi tusimame nao, tusimame nao. Ni ngumu kama unavyosema, lakini sasa inabidi sasa iwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tupo kwa ajili ya mwanamke na naamini linawezekana.
Okay. Kwa upande wa Mheshimiwa Queen hapa pamoja na Mwanaidi, hebu tuangalie swala hili la ajenda ya mwanamke na uongozi, mahali tulipo. Tumeshasikia wenzetu wametuambia tulipo. Nyie mna mawazo gani kuhusu mahali tulipo? Ukiangalia huko tulikotoka na tunakotaka kwenda, lakini hapa tulipo vipi mwanamke na uongozi? Wanawake wako kwenye nafasi za uongozi na wanafanya vipi?
Mimi nina mtazamo mzuri. Na mtazamo mzuri. Mimi nafasi ya mwanamke hapa tulipo Natamani tuiangalie kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kaya. Kwa sababu pale awali kule nyuma pia mama alikuwa ni mama tegemezi, anasubiri kuhudumiwa na baba. Lakini mama wa miaka hii tumemuona jinsi alivyo, ni mama ambaye anaangalia familia. Na asilimia kubwa hata akina baba wamefika sehemu sasa wamejisahau kwamba wanatakiwa kutimiza majukumu yao kwenye familia. Kwa hiyo utamuona mama alipotoka na hapa alipo kwenye ngazi ya familia ni sehemu nyingine kabisa. Mama sasa ndo anajua mtoto anakula nini, analipaje ada, analipa kodi ya nyumba, analipa bili mbalimbali za nyumbani na hata kumhudumia baba ni mama. Lakini ukija kwenye nafasi ya uongozi, mimi naona kama nafasi ya uongozi kijinsia pia imeongezeka zaidi, kwa sababu sasa hivi mwanamume wa Kitanzania ana uwezo wa kumpisha kiti mwanamke akae. Lakini pale awali ilikuwa hakuna, yani kitu kama hicho kilikuwa hakipo, na ndipo ilipokuja hizo kampeni mbalimbali za Beijing na vitu kama hivyo. Kama pamefikia mahala ambapo sasa kaka kwenye ofisi au baba na suti zake anampisha mama anapita, waziri wetu amepita, mama ameingia ofisini na akiongea wanasema mama ameongea na wanafuata kile ambacho mama ameongea. Maana yake ni dalili nzuri kwamba usawa wa kijinsia unakwenda unakuwa tofauti na pale nyuma ambapo nafasi ya mama ilikuwa. Lakini pia unaona kama sasa hivi mimi nina uwezo wa kusimama, lakini pia nimepata uwezo wa kusimama na kuzungumza na kunadi vipaumbele ambavyo niliona kwamba vinafaa kwenda kwa nchi na chama changu, na mkutano mkuu mzima wa watu waliojaa kwenye ukumbi wakakubali kunipa kura za ndio. Maana yake ni kwamba pia jamii sasa inakwenda inakubali nafasi ya mwanamke kwenye uongozi mbalimbali. Kwa hiyo kazi iliyobakia sio kubwa sana. Ukiniuliza mimi, sio kubwa sana. Ingawa kwa utekelezaji inaweza ikachukua muda mrefu kidogo. Ni nafasi sasa ya sisi wanawake ambao tunapata nafasi kwenye jamii, wanawake ambao tuna ushawishi kwenye jamii, kuaminisha jamii nafasi ya mwanamke kwenye jamii yetu ya Mtanzania bila kujali vyama vyetu. Ninatamani kuona wananchi mbalimbali wenye influence kwenye jamii hii ya Tanzania wakinadi mwanamke, wakinadi nafasi ya mwanamke, uwezo wa mwanamke, utendaji kazi wa wanawake, kwa sababu pia tumeona kwenye kipindi hiki, awamu hii ya 5 haswa, tumeona zaidi wanawake ambao wamepatiwa nafasi mbalimbali za uongozi, kazi ambayo wamefanya. Yaani haziko siri, ni dhahiri kabisa. Kwa sababu hapa tunaongea bila kujali uvyama, wanawake wamefanya kazi nzuri sana. Wanawake wote ambao wamepata nafasi ya kupata teuzi, hakuna hata mmoja aliyeangusha nafasi aliyopewa. Wamezitendea haki, wamefanya kazi, tumeona. Kwa maana nyingine pia wale wanasaidia kuaminisha jamii kwamba wanawake wana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo kazi ni kwa wananchi sasa. Taasisi mbalimbali, wanaharakati, wananchi wa kawaida, kuanzia ngazi ya familia, kumpa mwanamke support, kueleza ubora, uaminifu, utiifu na uadilifu wa kazi ya mwanamke. Mwanamke ndio mama, unajua. Kwa hata kama nisikosimama jukwani sasa hivi kujinadi, automatically, yani by nature mimi ni kiongozi. By nature mwanamke yote ni kiongozi. Hata kama hajasoma darasa hata moja, ni kiongozi. Ndio maana mama ambaye hajasoma darasa hata moja ana uwezo wa kulea mtoto wake, mtoto yule akawa profesa. Profesa kabisa, lakini mama unajua hata kuandika A, kwa sababu tumezaliwa na uongozi ndani ya sisi, yani ndani ya sisi wakina mama. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kujitambua kwamba ile nafasi niliyozaliwa nayo natakiwa niitoe zaidi kwa watu, lakini pia tunahitaji support. Na si support za hela sana. Maana mjue saa nyingine kusema support mtu anaanza anataka tumpelekee hela. Hapana. Kamatana na mimi bega kwa bega. Nikosoe pale kwenye mabovu, nipe moyo kwenye mazuri, nisaidie kuniongoza, nipe faraja. Yaani namna hiyo wanawake tunatakiwa tu. Nafikiri hata wewe pia una kazi kubwa. Na hiyo hapo Wanawake Live yako haki za wanawake. Unatakiwa kuhakikisha kwamba wanawake hawa ambao sasa wamesimama bila kujali. Unaamka tu, unasema hii wiki yote ni wiki ya wanawake. Kamata mwanamke yoyote diwani huko huko wapi sijui Mungu wangu, Segerea huko, piga kwenye peji pale, mpigie simu akupe nani yake kidogo, mfahamu wasifu wake kidogo, mrushe watu waone. Kesho kutwa kamata mwingine yuko Kibiti, mbunge, mrushe watu waone. Kwa namna hiyo tutakuwa tunasapotiana. Hata na kataa kusema sana, lakini pia nilikuwa natamani hata kuona wanamuziki wenye mivuto, wanawake ambao jamii ya Watanzania inatamani kuwaona katika sura nyingine, wasinge kwenda kujiatachi na vyama.
Wangesimama kama wanawake ili waweze kupambania nafasi ya mwanamke kwenye uongozi wao, kwenye nafasi zao. Ninaamini hiyo hali ingewatengenezea heshima sana. Kwa sababu wako ambao niliwaona 2015 walichepukia kwenye vyama, baadaye kuna wengine waliangukia pua niliwaona. Kwa hiyo wanawake, inapokuja swala la mwanamke, natamani sisi wote hapa tukisimama tunaongea kutoka ndani ya mioyo yetu kwamba sisi ni wanawake, tunatembea kama wanawake. Kwa hiyo nafasi yetu ni kubwa, tulipo ni pakubwa sana kuliko tulipotoka, na na imani tunapokwenda sio mbali kama tutaweka bidii.
Tutavua makoti ya nani.
Tukivua makoti. Lakini zaidi wanawake tujitokeze kwenye kampeni tukasikilize wanawake wenzetu. Nilitaka kusahau hicho. Wanawake tunataka nafasi. Unataka kuwa mbunge, unataka kuwa diwani wa eneo lako, unataka kuwa rais kwenye nchi ambayo unaongoza wananchi zaidi ya milioni 56.
56.
Alafu hujui kata yako ina mahitaji gani, ina shida gani, ina changamoto gani, ina vipaumbele gani. Usipopigiwa kura utasema wanawake hatupendani. Kwa hiyo wakati tunataka kwenda kuchukua madaraka ya uongozi, pia tuwe tumejua tunachotaka ni nini na tunakwenda kuwafanya nini pia wananchi, ili waweze kutuamini. Kwa sababu mwananchi kukuamini wewe mwanamke ni maana yake kwamba unaaminisha na wanawake wengine wote walioko nyuma yako. Kwa hiyo sisi hapa tumebeba bendera ambayo mbele hapa imeandikwa mwanamke. Usipoitendea haki hii bendera, unaangusha wanawake wenzio wote watakaofuatia nyuma yako. Kwa hiyo wanawake tunaokwenda kugombea nafasi pia tuwe tumefahamu tunachohitaji haswa. Wananchi wetu tunawajua. Jimbo lako unalijua ndani nje. Mitaa, wananchi wake wana changamoto gani kwenye afya, elimu, kilimo, sijui kama huko kuna mabwawa, kuna mito, kwenye uvuvi, kama kuna sehemu za kuchimba, vijana wako kule, wanachimbaje, hali zao zikoje, huo umeelewa. Ni rahisi watu kukuamini zaidi. Sio unasimama tu kwa sababu mimi ni mwanamke nataka mnichague. Kivipi?
Safi kabisa. Dada yetu Mwanaidi pale, hebu tuambie na wewe mahali tulipo kwa sasa.
Okay.
Wewe kwa upande wako.
Nashukuru sana hususan kwa kipindi hiki cha 2020 naona kuna mwamko mkubwa kwa wanawake hususan katika kwenda kugombea nafasi mbalimbali. Mfano tukiangalia kipindi cha nchi yetu wakati inapata uhuru mwaka 1961, baraza la kwanza la Mheshimiwa Rais ambaye ni Julius Kambarage Nyerere hakukuwa na mwanamke kabisa katika baraza lake la mawaziri. Na wanawake ambao walikuwa bungeni ni wanawake watano tu. Umeona? Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda na miaka inavyozidi kwenda, takwimu za wanawake zinaongezeka. Mfano tukiangalia 2010 kulikuwa na asilimia 23 tu za wanawake bungeni. Lakini mwaka wa jana kuanzia 2015 2019 kulikuwa na asilimia 37 tu za wanawake bungeni. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani asilimia zinapanda kila siku. Ninasema hivyo ni kutokana na uongozi mzuri wa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Inabidi tuseme ukweli, rais wetu ametugusa sana wanawake. Ametugusa sana wanawake. Ametuheshimisha sana wanawake katika nafasi mbalimbali. Ukimwangalia Mheshimiwa Ummy ni mwanamke imara ambaye amepambana sana na janga la corona. Hivyo anagombea sasa hivi jimbo la Tanga mjini. Imani yangu kubwa ni kwamba atakwenda kushinda kwa kishindo. Lakini vile vile ukiangalia nafasi za kiutendaji, wapo wanawake ambao wamepewa nafasi na wamezitendea kazi, wamezitendea vizuri nafasi zao. Mfano ukiangalia wakina Jokate Mwegelo, wakina Kiswa Gwakisa, wakina Zainab Abdalla, wanawake wengi wametendea vizuri, wamejipambanua vya kutosha katika nafasi ambazo wameaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ile chachu ya Mheshimiwa Rais ya kutuamini sisi wanawake ndio ambayo imeongeza tija kwa wanawake wengi safari hii kwenda kugombea nafasi mbalimbali. Kuna wanawake ambao wameaminiwa na chama chetu cha Mapinduzi, wameteuliwa na vikao vya juu kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ni wanawake wengi kabisa, takriban majimbo mengi wanawake wengi wameaminiwa. Mfano ukiangalia Tanga mjini yupo Ummy Mwalimu, ukiangalia hapa Dar es Salaam jimbo la Segerea yupo Bona, ukiangalia Temeke yupo mwanamke, ukiangalia majimbo mengi nchini wanawake wameaminiwa. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu inatuthamini sana sisi wanawake. Na vile vile serikali ya awamu ya tano, wanawake ambao waliteuliwa kipindi hicho walifanya kazi kwa ufasaha, waliwajibika kikamilifu, ndio maana wametengeneza imani kubwa sana kwa wanawake safari hii kuteuliwa na chama chetu cha Mapinduzi.
Of course, na nimependa sana hilo alilisema Mheshimiwa Queen, mgombea urais wa ADC, alizungumzia, manake wewe umeongea kwa sababu unatoka Chama cha Mapinduzi, unaweza kusema kwa sababu ya Chama chako. Lakini aliongea mwanamama huyu kutoka chama tofauti ADC kwamba wanawake walioteuliwa wamefanya kazi nzuri sana. Ametoa mifano na amegusa Mama Samia na wanawake wengine wote. Kwa hiyo hapo maana yake kwamba tunakubaliana kwamba mahali tulipo tuko vizuri.
Yeah.
Kabisa.
Ndio tunachotaka kusema, si ndio?
Kwa hiyo mi labda kwa
Tuko vizuri. Kwa ujumla tuko vizuri, ingawa changamoto haziwezi kukosekana, lakini tukisema ukweli ukilinganisha na sehemu ambako tumetoka, tuko vizuri. Tuko vizuri.
Tupo vizuri sana.
Okay.
Rai yangu kubwa kwa jamii kwa sasa hivi katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kupiga kura, ningependa nishauri jamii kwamba wakatutazame sana sisi wanawake, kwamba wanawake tuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kupaza sauti zetu kuzitetea jamii.
Wasijali.
Wanawake tuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kusimama kujitetea na kutetea jamii. Wanawake tuna uwezo mkubwa sana wa kwenda kusimama na kuwa sehemu ya sauti ya jamii. Hivyo rai yangu kwa jamii ni kwamba wanapoenda kupiga kura watutazame kwanza sisi wanawake ili kwenda kuleta mgawanyo mzuri wa kijinsia katika Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, sawa.
Mimi nilikuwa na la mwisho ambalo ningependa niliongezee ni kwamba mimi ninaiomba jamii na ninaiomba serikali ambayo ipo madarakani watuangalie kwa macho mawili wanawake, kwa sababu katika nafasi zote ambazo mwanamke amepewa, mwanamke amekuwa mwadilifu kwa kila kitu. Hakuna sehemu ambayo mwanamke ameiangusha serikali. Hakuna sehemu ambayo mwanamke ameonekana na itilafu au na mapungufu fulani. Nafasi zote wanawake tumezitendea haki. Basi serikali iangalie na wananchi waangalie kwa macho mawili. Wakapige kura kwa kuangalia hapa yuko mwanamke atatufikisha pale, kwa sababu mwanamke ni mwadilifu, mwanamke ni muoga na mwanamke ni mchapakazi, na ndio maana anakuwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Kwa nini anachelewa kulala? Mwanamke anataka kila kitu aone kimekaa sawa sawa. Hata kesho akiamka anajua nafanya nini na kila kitu anakuwa amekipanga. Wananchi, ninawaomba tarehe 28 angalieni mwanamke yuko wapi, mpigie kula mwanamke, atakufikisha pale unapotaka, kwa sababu tatizo la mwanamke mmoja ndo la kwetu sote na aibu ya mwanamke mmoja ni ya kwetu sote. Asante.
Okay. Unamalizaje?
Joyce, hakuna mwanamme anayepita kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wowote bila ya kubebwa na wanawake. Kuanzia mjumbe wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge, hata mheshimiwa rais. Tumeona tangu Tanzania tupate uhuru, marais wote waliopita, bahati nzuri au bahati mbaya, chama kimekuwa kikitawala chama kimoja, lakini tumeona wakina mama wa hicho chama ambavyo wamekuwa wakisimama kwa pamoja kunadi mgombea wao. Lakini pia labda ni kwa sababu iko chama wakati wa michakato yao pia ya kura za maoni hawakuwahi kumpa kura za kumtosheleza mwanamke aweze kusimamisha bendera, kwa sababu wako wanawake pia waliothubutu kuchukua fomu mara kadhaa za kugombea urais, sio Tanzania visiwani ama sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo ni kwamba hili swala la koti la, kwa sababu mwanzo nimeongea koti la vyama, lakini pia unakumbuka kuna kingine ambacho niliongea, zile personal interest. Kwa hiyo tukitoa zile personal interest ambazo pia kumbe unaona saa nyingine ziko mpaka ndani ya vyama. Alafu ili koti la uvyama sasa ndio linatugharimu sisi wanawake ambao tuko nje. Kwa sababu ukienda kwenye mikutano mikuu mingi ya vyama vya siasa, wanawake sio wengi kama wanaume wajumbe. Ina maana na wenyewe nao pia wanapita kutoka kwenye chaguzi zile zile za kuanzia ngazi ambazo tunatafuta wajumbe wanaokwenda kutuwakilisha kwenye nini? Mmefahamu mkutano mkuu. Kwa hiyo tukishaondoa zile personal interest pia manake pia tutachagua kwanza wawakilishi wetu wa kwenye ngazi ya taifa wengi. Mkutano mkuu wa kila chama utaingiza wanawake wengi ambao wakiondoa personal interest, kwa sababu chama ni kimoja, watakwenda kumpa kura mwanamke mwenzao aweze kusimama kwenye chama chao. Alafu tukitoka nje, sisi tuliokuja huku nje sasa tukitoa uvyama tutakwenda kumpa kura yule mwanamke ili aweze kuongoza nchi. Ni hatua, yani sio kitu cha mara moja. Naomba nikwambie, ni hatua. Kinataka hatua taratibu taratibu kwenda, lakini wanawake tunatakiwa tutoke hapo kwenye sehemu ambako tupo. Unajisikiaje wewe mwanamke, unajisikiaje kuingia kwenye chumba cha kupiga kura, ukashika ballot paper? Hapa pana picha ya mwanamke ambaye umemuona, umemsikiliza sera zake na umemsifia mpaka kwa wenzio. Jamani, mmemsikiliza Queen?
Queen anaongea bwana, ana mapointi mpaka unasikia raha, alafu unampita, humpi kura, unakwenda kumpa kura mwanamume. Alafu kesho unasimama kwenye zao unasema wanawake kwanza, wanawake lazima tupendane. Status yako naweka mwanamke rafiki yake mwanamke. Mbona umetoka kwenye chumba cha kupiga kura ukampita yule diwani ukaacha kumpa kura ya ndio? Kwa hiyo wanawake, kile ambacho tunakizungumza ndio tuwe tunakifanya kwa vitendo. Itasaidia pia, kwa sababu ni ukweli taasisi zinasaidia kupeleka elimu, lakini utekelezaji wa zile elimu kwa vitendo unatakiwa pia uanzie kwenye ngazi ya kunakotoka elimu kuja kwenye ngazi ya wanaopatiwa elimu. Tuiondoe hii habari ya uvyama ili tuweze kupata viongozi ambao tuna imani kwamba watakuwa wanawake wa mifano, watakaoweza pia kutengeneza, kwa sababu tuna mambo mengi sana. Jusema kipindi pia kinaisha, tuna mambo mengi sana, tuna sheria nyingi sana kandamizi za wakina mama, watoto, mirathi, sheria za ardhi, ukatili mbalimbali ambao asilimia zaidi ya 90 unamgusa mwanamke.
Ukatili.
Unaonaje kama wanawake wakawa kwenye nafasi za utungwaji na maamuzi ya zile sheria? Ingekuwa ni vizuri sana. Mwanamke anatengeneza ile sheria na anasema hii ndio inafaa, kwa sababu ana uwezo wa kuielezea kwa kuwa yupo ndani ya kiatu. Anafahamu namna gani ambavyo wanawake wengine wanafanyaje, wanaathirika na ile kitu. Ama anafahamu ambavyo hata yeye wakati amefiwa na mume wake alipata ile tatizo. Sheria zinatengenezwa nzuri na anasimamia utekelezaji, kwa sababu tumeongea mwanzoni kwamba mama ni kiongozi kwa kuzaliwa. Utekelezaji wa masuala yote ya familia anafanya mama, anapanga mama na anatekeleza mama pale nyumbani. Kwa hiyo tukikubaliana kwa pamoja tukajaribu kuondoa hii dhana ya uvyama, nina imani ni mchakato.
Ambayo umesema ni mchakato.
Unaanza, unakwenda taratibu, lazima uanze walale kwa kuzungumza.
Walau leo kwa kuzungumza ni hatua.
Kesho tunazungumza, kesho kutwa tunatenda kamoja, mtu mnatenda kamoja, kwa sababu pia kubadili mtazamo wa watu sio kitu cha mara moja. Kwa hiyo mimi binafsi naomba pia nikushukuru kwa hii platform, kwa sababu sasa pia tumeweza kuzungumza na watu wameona, na kwa sababu wema unaanzia nyumbani, tunategemea wiki hii utamposti huyu dada na sera zake.
Yeah. Umefunguka.
Wiki ijayo Cecilia
Tunakuja kwa Cecilia. Inayo Queen.
Na kuna page ya Wanawake
Queen.
Ehe.
Live, kwa sio lazima iwe personal.
Ipo. Yaani msio na wasiwasi, si ndio wanachosema kwamba tumeanza walau hapana, walau ni kweli ile ni kwa ajili ya kazi za taasisi, kwa hiyo ndio sehemu yenu. Mi kule kwangu kule, kwa sababu tuna makoti, kwa sababu ameshasema tuna makoti ya vyama, kwa hiyo kule
Kule kwani hakuhusiani.
Koti litaendelea kudumu.
taratibu taratibu.
Koti linafunguliwa taratibu, kwa sababu pia ukilivuta utakata vifungo.
Tumekubaliana mchakato taratibu.
Jamani, mimi nawashukuruni sana.
Asante.
Kipindi kimekuwa ni kizuri sana na ni kipindi ambacho kimetufungua kwa kusema ukweli, na mimi nasema hii ilikuwa ni hatua muhimu ya kuweza kufahamu ni kwa nini basi kama sisi wanawake ndio wapiga kura wengi, kwa nini kwenye nafasi za maamuzi hatumo? Kumbe basi tumegundua
Tuna makoti.
tuna makoti Tumeng'ang'ana makoti ya vyama vya siasa. Sasa hivi toka tumeanza kampeni kuna wanawake ambao sasa hata wasalimiani kwanza mpaka kampeni zitakapopita. Lakini sio kwa ugomvi, ni kwa sababu kila mtu amerudi kwenye koti lake, analinda maslahi yake ya chama chake. Lakini kwa kuzungumza ndani ya kipindi hiki leo, basi ni hatua muhimu ya kwanza katika kuelekea sasa kuyavua makoti. Na Mheshimiwa Queen anasema uvuaji wa koti ni taratibu. Usije
Ukavua ukakata vifungo.
ukakata vifungo. Kwa kweli nawashukuruni sana, na nitawakaribisha wakati mwingine, na nawaahidi mtakuwepo kwenye peji ya Wanawake Live. Wanawake wote ambao mnagombea, jamani, leteni nani zenu, sera zenu tuweze kuwaweka pale. Leteni picha zenu nzuri, ambatanisha na sera zako pale kwenye Wanawake Live, mtakuwepo vizuri kabisa.
Amina.
Wakati najaribu kujiondoa ondoa kwenye
Kwenye koti lako.
Jamani, kumbuka ni kwa ufadhili wa Foundation for Civil Society katika kuangalia ajenda ya wanawake na uongozi wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi mkuu wa 2020 tarehe 28. Jamani, tunakubaliana tunahitaji kuona wanawake wengi zaidi katika nafasi za maamuzi, meza ya maamuzi. Hivyo basi tunahitaji kuona pia wapiga kura ambao wengi ni wanawake. Tunaanza kuwachagua wanawake kwa sababu wanawake ni waadilifu, ni wachapakazi. Tumewaona akina Mama Samia Suluhu, tumewaona wakina Ummy Mwalimu, na nimefurahi sana wanawake kutoka vyama tofauti wameappreciate utendaji wa kazi wa wanawake waliokuwa wanatumika katika awamu hii ya 5. Hiyo ni kumaanisha kabisa kwamba ajenda yetu hapa ilikuwa ni mwanamke, na bila kujali wanatoka katika vyama gani, alimradi ni mwanamke, basi tunataka kuona tuko kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Yale yaliyozungumzwa na imani tutayafanyia kazi. Endelea kufuatilia platform zetu za Wanawake Live, tutaendelea kuletea makala mbalimbali na vipindi tofauti tofauti. In fact, sasa hivi tutaingia mtaani pia kusikia wananchi wanasemaje katika kuwachagua wanawake. Kwa hiyo changamoto tulioipata leo, tarajia kuona wanawake wengi zaidi wanaogombea, lakini pia wapiga kura wengi hasa wanawake, tukisikia ni kwa namna gani watahakikisha wanachagua wanawake uchaguzi huu wa 2020. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, endelea kuwa na Wanawake Live.
Wanawake Live.